Hii ni Live TV na karibu katika udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania. Ikiwa leo ni tarehe 13 ya mwezi wa pili mwaka 2023, kwa moyo mkunjufu kabisa ni kukaribisha kunako udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele, na bila kupoteza wakati tunaanza udondozi siku hii ya leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni MV Mwanza kuongeza tija SGR, bunge la pongezwa kuitaka sekta binafsi TRC. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti Habari Leo. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika serikali, uchumi wa vijana unahamia shambani, uwezesha wahitimu vyuoni wajitegemee. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Samia apongeza waandishi ujenzi wa nchi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika serikali yasifiwa msimamo wa fedha za kilimo. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti Habari Leo Jumatatu leo ni UVCCM Tahliso wamshukuru Samia fedha za kujikimu. Habari katika ukurasa wa pili. Uhakiki namba za simu mwisho leo. Habari katika ukurasa wa 3. Tanzania Iran kushirikiana kimkakati. Habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika Dr. Mwinyi ataka unafuu bei ya vyakula. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti Habari Leo. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti ya Habari Leo Jumatatu ya leo. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Lakini pia ninalo gazeti Mwananchi mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni familia ya Lia ndugu yao kutekwa, yasema siku 14 zimepita tangu alipokamatwa, kupakiwa ndani ya gari aina ya Land Cruiser, wadai juhudi za kumtafuta hazijazaa matunda. RPC ahaidi kuzungumza leo. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti Mwananchi. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika mahakama kuchunguza kisa aliyefia mahabusu. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika nishati mbadala inavyopunguza matumizi ya mafuta taa. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Rais Mwinyi akagua bei za vyakula madukani. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika MV Mwanza yapeleka furaha kanda ya Ziwa. Habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Namna malori yanavyoweka maisha rehani. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti Mwananchi, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Lakini pia ninalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Rais Samia, hakuna wengi vyuo vikuu, ni kwa kuongeza wanafunzi fedha za kujikimu. Wasomi, wanafunzi, wazazi wafunguka, wasema ameonyesha kuthamini elimu, kazi ni moja. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Bodi ya CPB kupunguza upandaji bei za mazao, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika TEMESA yaanika changamoto, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Vinara watatu Mazinde juu waonja scholarship, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Majira, habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni serikali yaonya utoroshaji madini, habari katika ukurasa wa 3. Halmashauri kupandisha vyeo watumishi 1702, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 7. Wanajeshi 7 wahukumiwa kifo kwa woga, habari katika ukurasa wa 19. Makala maalum tume ya Rais Samia, haya ndiyo mateso ofisi ya DPP, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Ripoti maalum, mabinti washawishiwa kufanya ngono wapate bahati ya kuolewa. Uchunguzi vijijini wabaini wanaosindikiza dada wanasa kwenye mitego ya shemeji zao, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika mgodi matatani kutiririsha sumu kwenye vyanzo vya maji, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mpangaji adaiwa kumuua mwenye nyumba kisa deni, habari katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika wadau wasifu ongezeko boom vioni, watu wa hoja ya hadhari, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tutazame sasa gazeti Uhuru ukweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Rais Dr. Samia vitendo zaidi, agiza kutengenezwa meli nyingine kubwa za abiria na mizigo nchini. Ni saa chache baada ya MV Mwanza hapa kazi tu kushushwa majini. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Awakosha wengi kuongeza posho vyuoni, habari katika ukurasa wa 3. Dimwa tema cheche Pemba, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Baba aliyebaka binti yake afungwa miaka 30, adai alifanya hivyo sababu alilewa na alidhani ni mkewe. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 6 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika Dr. Mpango awapa furaha walimu, habari katika ukurasa wa 5. Dawasa yatangaza neema kubwa ya maji Pwani, habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika uhakiki namba za simu mwisho leo, habari katika ukurasa wa 10. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Zanzibar Leo, kwa kweli na uwazi, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Dr. Mwinyi, tunazifanyia kazi changamoto zinazowakabili walimu, afanya ziara madukani kukagua bei za vyakula, habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika ushahidi bado changamoto ya jamii, Mama Mariam, habari katika ukurasa wa pili. Dogo wataka hatua kukomesha utupaji watoto, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika Hemedi aongoza maelfu kumzika Takrima, habari katika ukurasa wa pili. Dr. Samia apeleka bilioni 6.5 chuo cha bahari, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Wahusika ujenzi wa majengo yaliyoporomoka Uturuki kutiwa mbaroni, habari katika ukurasa wa 9. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Lakini pia ninalo gazeti Mwanahabari lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Rais Mwinyi aendelea kupiga mwingi Zanzibar, fanya ziara ya kushtukiza kwa lengo la kujionea hali ya chakula na bei zake. Awataka wafanyabiashara kujitahidi kupunguza bei ya vyakula ili kuleta nafuu kwa wananchi. Rais Samia aagiza marekebisho mitaala ya elimu nchini, aitaka Wizara ya Elimu sasa kuweka mitaala itakayowafanya wahitimu kuweza kujitegemea. Awahimiza kuongeza nguvu kwenye mafunzo ya VETA ili kutengeneza wataalamu katika fani mbalimbali. Lakini pia gazeti hili limeandika dereva gari iliyobeba waombolezaji afariki ajalini, 7 wajeruhiwa. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Mikoa minne kunufaika na meli mpya ya MV Mwanza, hapa kazi tu. Tanzania Zambia kusaini mkataba wa ujenzi wa barabara ya njia 4. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti Mwanahabari. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako mikononi mwangu, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Miaka 156 ya mageuzi, maboresho ya bandari. Bandari na ilipotoka ilipo iendako imekuwa mfano katika utoaji wa huduma za kibandari. Maboresho makubwa yaliyofanyika yawa mfano katika historia ya miaka 156 ya uwepo wa bandari ya Dar es Salaam. Mradi wa DMGP wahusisha uboreshaji wa miundombinu, manunuzi ya vifaa, uendeshaji wa mifumo uelezwa kuwa mapinduzi ya aina yake. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Nemke Jumaa awafariji wahanga wabomoa bomoa Kibaha. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamvi la Habari. Gazeti lako, pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Jamvi la Habari linatupa nafasi ya kutazama habari za michezo na burudani, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele na Saidi wapewa rungu huyu waraja, Robertinho afichwa siri, mafaza waibeba Simba da. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Ligi ya mabingwa, mchezo unaofuata ni Simba vs Raja Casablanca. Mchezo utapigwa tarehe 18 mwezi Februari saa 1 kamili usiku uwanja wa Benjamin Mkapa. Gazeti hili limeandika bado tano, tulieni, Yanga yahamishia mahesabu Mazembe. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Matokeo ikiwa ni US Monastir 2 Yanga 0, mchezo uliopigwa hapo jana. Mchezo unaofuata ni Yanga dhidi ya TP Mazembe, mchezo utapigwa tarehe 19 mwezi huu Februari katika uwanja wa Benjamin Mkapa saa 1 usiku. Lakini pia gazeti hili limeandika mbuni matumaini kibao, balaa la Opa, WPL usipime, hadithi tamu, vyote vinapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika Minziro Makata mechi ya kisasi, Mpole Aishi sebuleni DRC, habari katika ukurasa wa pili. Man United yajipigia tu EPL, habari katika ukurasa wa 20 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika EPL leo ni Liverpool versus Everton saa 5 kamili usiku uwanja wa Anfield. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti. Kata kiu ya michezo na burudani, pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Lakini pia ninalo gazeti Champion lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Robertinho, mtafurahi kwa Mkapa, hapa kufa na Waarabu da, ataja walipojikwaa. Kocha Horoya ipigia saluti Simba, aitabiria makubwa. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Nabi TP Mazembe na wajua hawasumbui, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Ni baada ya mambo kwenda hivyo Tunisia, matokeo ikiwa ni US Monastir 2 Yanga 0. Gazeti hili limeandika Saido arejesha shangwe aiwai Casablanca, Chama Manula wapewa zigo zito Simba, Real Madrid wabeba taji waweka rekodi. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. MSHERY ndio basi tena Yanga, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo imeandika gazeti Champion. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udondozi wa magazeti kupitia hapa Live TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.